Mtazamaji wa Showtime Updates, big up sana kwako na asante sana kwa kuendelea kuwa karibu na sisi, na asante sana kwa kuendelea kutucheki, asante sana kwa kuendelea kufuatilia YouTube channel hii ya Showtime Updates. Kama wewe ni mtazamaji mpya na of course ndo kwanza umetujoin leo, big up sana kwako na hakikisha una subscribe kwenye YouTube channel hii, hakikisha una subscribe hapo kwenye sehemu ya subscribe, lakini pia hakikisha unabonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kuwa karibu zaidi na sisi. Of course hiyo ni bell notification. Acha comment yako ama maoni yako, aidha mtazamo wako kuhusiana na story yoyote ambayo unakutana nayo hapa. Hiyo ni sehemu ya comment iko hapo chini kwa ajili yako. Make sure unafanya hivyo. Kama kuna kitu chochote cha kujibu, basi mimi nitakijibu papa hapa kwenye YouTube channel hii ya Showtime Update. Sawa, yes. Lakini pia usisahau kulike pamoja na kushare na ndugu jamaa na marafiki. Ambacho kimetufikia hivi punde ni kuhusiana na msanii wa Bongo Flava ambaye alikuwa kwenye kundi la Yamoto Band, mmoja kati ya wasanii ambao walianza kutoka katika kundi hilo na kuanza kufanya vizuri sana sana sana. Of course si mbaya kama ukimweka kwenye A-list artist wa Bongo Flava kwa sasa hivi. Namzungumzia Aslay Isihaka. Sawa. Hapa katikati tangu atoke Yamoto Band amekuwa akifanya back to back, na mwanzoni alianza kufanya vizuri sana, though sasa hivi kama speed yake imepungua hivi kidogo, na bado sijajua ama bado hatujajua kama sisi Showtime Updates tatizo hasa la Aslay kwa hapa katikati hasa limekuwa ni kitu gani. Sawa. Sasa story kutoka kwa Aslay ni kwamba tayari EP yake imetoka, ina nyimbo 9 na ameannounce mwenyewe kupitia Instagram account yake, si ndio? Aslay ameposti baadhi ya picha na picha ambazo zimekuwa zina baadhi ya mistari kutoka katika baadhi ya nyimbo ambazo zinapatikana katika hiyo EP, ambayo of course ametusisitiza sote tuweze kwenda sehemu ambako EP hiyo inapatikana na kuweza kuinunua hiyo EP na kusikiliza nyimbo 9 ambazo ameamua yeye mwenyewe binafsi pamoja na timu yake kuziweka katika EP yake. Ameweka caption hiyo, ameandika hashtag kipenda roho, hashtag EP, ile zawadi uliokuwa ukisubiri kwa muda mrefu sasa imekufikia. Ni EP yangu ya Kipenda Roho niliyojaza nyimbo 9 zitakazokusahaulisha ugumu wa Januari. Tembelea kwenye bio yangu pamoja na akawatag at boomplaymusic_tz. Yes, boomplaymusic_tz ni platform ama ni digital platform ambayo inatumika kuuza singles, labda pengine albums pamoja na EPs kama hivi. Sawa. Kwa hiyo Aslay ameamua kuitoa album yake ama kuitoa EP yake kupitia Boomplay Music underscore TZ. Sawa. Bado tuko karibu zaidi na Aslay hasa hapa kwenye Instagram account yake, na tutakuletea hapa listi ya nyimbo hizo 9 ambazo zinapatikana katika hiyo EP yake. Yes, tupate kuisikiliza, tupate kuenjoy na of course pia tupate nafasi ya kuweza kusahaulishwa ugumu wa Januari kama namna ambavyo amesema mwenyewe. Big up sana kwa Aslay, na tutaisikiliza hii EP tuweze kujua kitu gani hasa ambacho amekifanya humu ndani. Wewe una mtazamo gani kuhusiana na hii story? Una mtazamo gani kuhusiana na Aslay pamoja na yote ambayo nimezungumza hapa katika story hii? Wacha comment yako hapo sehemu ya comment, na kama kuna chochote cha kujibu basi mimi nitakijibu. Lakini pia kama bado hujasubscribe, hakikisha una subscribe kwenye YouTube channel hii sasa hivi. Hakikisha pia unabonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kuwa karibu zaidi na sisi. Of course hiyo ni bell notification. Lakini pia usisahau kulike pamoja na kushare na ndugu jamaa na marafiki. Na hii ni Showtime Updates.